Panapo majira yale yale, Herode aliyekuwa mfalme wa taifa la Israeli kwa wakati ule alianza kuua Wakristo. Kila atakayesikika ni Mkristo anachinjwa ili Ukristo usiendelee, Ukristo usienee, Ukristo usiwepo kabisa duniani, usikue. Akachinja Wakristo wote waliokuwa wanahubiri Injili, waliokuwa vihelehele. Akaja akamkamata Yakobo kakake na Yohana, akamchinja. Alipoona Wayahudi wengi wanashangilia kuuawa kwa Ukristo, akamkamata Petro akamtia gerezani, akitegemea huyu naye atakufa kama wale. Safari hii haikuwa kama wale. Kanisa likaingia kwenye maombi kumwombea Petro asiuawe. Kanisa la Kristo likamwomba Mungu, likamlilia, likamsihi huyu mtu awe salama. Mbingu zilituma wanasheria kutoka mbinguni, makomando kutoka mbinguni, wakamtoa Petro gerezani usiku kwa usiku. Wakaendelea na maombi usiku kwa usiku mpaka kulipokucha. Petro akaendelea na Injili. Nataka nikwambie, ina maana hakuwepo mwenye haki, hakuwepo mtaalamu wa sheria, hakuwepo mwenye nguvu ya kuongea na serikali ili Petro asiuawe. Hakuwepo isipokuwa Mungu peke yake. Na ndipo nataka kuongea na Tanzania ya wasiojulikana, Tanzania ambayo hata rais wetu wa nchi, mama yetu mpendwa kabisa, ambaye alianzisha 4R ya mazungumzo kwa vyama vya upinzani na chama tawala, hawezi kuongea leo hii, hawezi kutetea chochote kwa sababu wasiojulikana inawezekana wapo karibu naye, wamemwambia tuone unaongea chochote, tuone unatetea chochote. Jeshi la nchi yetu linatamani kuwe na amani, lakini wasiojulikana wameambia tuone kama mtaongea chochote. Hata mahakimu wanashindwa kutenda haki kwa sababu wameambiwa tuone kama mtatenda chochote. Lakini nataka nikwambie, pamebaki mahali pamoja tu ili haki iendelee kutendeka kwa jina la Yesu Kristo, ili hawa wanaotetea wengine, wanaohubiri amani na haki, wakina Tundu Lissu na wenzao, wakina Heche na wengine kutoka vyama vingine, acha wale ambao hawaguswi na wasiojulikana, wenyewe wako salama kwa sababu wanaona vyovyote vile ni sawa. Lakini hawa wanaohubiri haki na amani wanaposhambuliwa, kanisa peke yake ndio limebakia. Nasisitiza tena, mwaka 2024 mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka 12, 2024, Mungu aliniambia tuendelee kuombea Tanzania mpya, uongozi mpya na utawala mpya. Tulikusanyika kongamano la siku 180. Hilo halitapita bure. Naomba kanisa, ingieni kwenye maombi mahali popote, manabii, tuilete Tanzania inayoishi kwa amani, inayohubiri haki. Tuombe kwa Mungu, hata huyu ambaye amekamatwa ili anyongwe, asinyongwe, ili kila mtu ajue Mungu yupo anaishi. Kila mtu aombe, azuie kifo cha mtu yoyote mwenye haki. Iliwahi kusikika siku moja Mwakyembe anasema wanataka kuniua. Mwandosya kuna siku aliwahi kusema wanataka kuniua. Sokoine inaonekana hakufa kifo cha kawaida. Sasa kwa nini kila mwenye haki anauawa na wasiojulikana wakati kanisa lipo? Hivi kazi ya kanisa ni nini? Hebu tusimame kama Danieli na Meshaki na Abednego walivyosimama, wakamsihi Bwana mpaka Nebukadreza akasema aabudiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego. Tusimame kama akina Danieli, tusimame kama akina Nabii Elisha waliokuwa wanatoa siri za majeshi mengine yanapokuja kuvamia nchi yao, na sisi wasiojulikana wajikute wanakwama kwa jina la Bwana ama Bwana. Kila mtu aingie kwenye maombi mpaka mwezi wa 11 unafika, Tanzania iwe imepata amani ya kweli na haki ya kweli. Mungu akubariki unayenielewa na unayechukua hatua ya kuingia kwenye maombi. Amen.